Zaidi kuliko lugha ya maneno. Nafasi hii ni nafasi iliyojawa na kila namna ya sharafu, kila namna ya ukubwa. Ikawa leo mimi ndo nimekaa hapa kueleza katika nafasi hii, basi na nyinyi mmekubali kuwa tuna maneno tunasema, mmekubali kudanganywa kidogo na mimi, basi mtadanganywa kidogo, mtadanganywa kidogo, kwa sababu meno ya kuweza kuzungumza hadhira hii sinayo, lakini wacha tutayamudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya iliyosomwa, waqala alladhina kafaru lan nu'mina bihadha alquran, na walisema wale ambao wamekufuru, lan nu'mina bihadha alquran, kamwe hatutaiamini hii Qur'an kwa namna yoyote, hata kama mtatushawishi kwa namna gani. Wala billadhi baina yadayhi, wala pia hatutaviamini vile vitabu vilivyo mbele yake vilivyotangulia, hata kama mwatushawishi na kutubembeleza na kuturaghibisha kwa namna yoyote ile. Haya ni maneno yanayoishi katika ndimi za makufari wa amthali, katika ndimi za makufari na mfano wao. Watu wote wanasema hivyo, ima kwa maneno au kwa nyoyo zao. Maal asafi shadidi, yawezekana pia mtu aliye Muislamu naye akasema maneno hayo hayo kwamba la nu'minu bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi, kamwe hatutaiamini Qur'ani wala vile vitabu ambavyo viko vilivyotangulia Qur'ani, Taurati, Injili na vingine. Kwa nini tumesema yawezekana huyu ambaye ni Muislamu na yeye akaingia humo? Ni kuto kuupa umuhimu na kipaumbele na kufuatilia yale yote yaliyomo katika Qur'ani. Waweza kuwa wasema kwa maneno, lakini vitendo vyako vinaingia katika hayo maneno wanayosema makufari. Mwenyezi Mungu atuepushe na ndimi hizo na nyoyo hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, walau tara idh dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, lau utawaona wale waliokufuru, adhalimuna alkafirun, wale waliokufuru, mawqufuna inda rabbihim, ni wenye kusimamishwa mbele za Mola wao siku hiyo. Ukiwaona hapo utawaona wako katika hali ngumu ya kuwatatiza, kama inavyokuwa katika watu wa kiulimwengu wanapofanya jambo linalokuwa baya, alafu likawa larudi kwao wenyewe kwa wenyewe, na ikawa matokeo yake si mazuri, kila mmoja humrudia mwenzake akisema si mimi, ni wewe. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama, walau tara idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, lau utawaona siku hiyo ya Kiyama wale makufari wote ni wenye kusimamishwa mbele za Mola wao, yarjiu ba'dhum ila ba'dhin alqawla, wakilirudisha kwa wao wenyewe kila neno, kila mmoja anasema mwenzake kwamba ni wewe ndio uliosababisha nikafika katika hali hii. Huyu naye asema hapana, ni wewe ndio uliosababisha katika hali hii. Hii wanachuoni hawa wanaokaa hapa wanasema maana yake yani iyaka ani fasma ya jara, na kukusudia wewe, lakini na wewe jirani yangu sikiliza kwa makini. Kwa maana aya hii haiwazungumzia hao tu makufari. Sisi kwa sisi wengi tunashawishiana katika mambo mengi. Kwa ule mshawasha na mvuto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake siku ya kukutana na Mola, siku hiyo kila aliyemshawishi mwenzake atarudiwa na yule aliyemshawishi.
Atakaporudiwa atasema hapana, kama alivyosema shetani, wama ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya in ana illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum, mimi sijawaita wala sijawalazimisha, isipokuwa mimi niliwaita tu kwa ukelele mmoja, fastajabtum li, nyinyi wenyewe mkanikubalia kunisikiliza na mkanifuata. Kwa hiyo fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi leo, nilaumuni nyinyi wenyewe. Kwa maneno haya ndio makufari watakaoyasema siku ya Kiyama baada ya kuona kuwa hali imekuwa ngumu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii maneno ya namna hiyo kwamba si makafiri tu, hata sisi yale ambayo tulivutana tukapelekana pabaya, kila mmoja atamrudia ambaye amemshawishi katika mambo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anayabainisha mambo haya, yaqulu alladhina stud'ifu, watasema wale ambao wamenyongeshwa, lilladhina istakbaru, kuwaambia wale ambao wamejifanya ni wakubwa na kuwavutia wenzao katika kila mambo wanayotaka wao. Laula antum, lau kama si nyinyi kutushawishi na kutubembeleza, la kunna mu'minin, mngelikuwa ni waumini wa kikwelikweli, lakini uumini wetu tumekuja kuukuta kumbe ulikuwa umegawika uko nusu nusu, hauko sawa sawa. Kwa sababu mimi nasoma hapa nikiwa nyuma ya shekhe, huwa nikimsikia na maneno anasema, je, wa kwetu uko sawa sawa? Uislamu au uumini wetu uko sawa sawa? Hatuna mapenzi ndani ya nyoyo zetu yaliyopitiliza kwa Mungu yakaenda katika vitu vingine? Tunayo haya au hatuna? Kuna vitu tukivitaja hapa mbele mtu aweza akasimama kwa sababu ametajiwa kitu chake alichokipa nafasi kubwa kuliko Mungu, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuliko Qur'ani. Sasa matokeo yake huko mwisho ndio tutasema sisi ndio tunajiita tumenyongeshwa. Waislamu wa Tanzania wote tunajiita sisi wanyonge bwana, tumebanwa bwana. Mungu anatuambia yaqulu alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, lau kama si nyinyi kututoa katika nyendo zetu, katika mstari wa sawasawa, imani yake kwelikweli, leo tungelikuwa ni waumini wa kisawasawa. Hawa ni waumini ambao ni sisi ndio tutalalamika kuwalalamikia wale watu ambao walijaribu kutushawishi kwa namna moja nyingine mpaka wakatupata wakatuingiza kule tuliko. Nimesema lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Msikiti huu na uwanja wa Taifa ni upi mkubwa? Uwanja wa Taifa mkubwa kweli? Mimi naona msikiti mkubwa huu kuliko uwanja wa Taifa. Huu msikiti mkubwa bwana kuliko uwanja wa Taifa, hamjapima vizuri. Hichi ndio sawa na hii. Tuliwahi kuwa na fikra ya kujaza huu msikiti pale ulipokuwa umejengwa tu, katika nyoyo zetu iliwahi kupita kwamba sisi tukajaze msikiti wa Kichangani. Fikra hiyo katika sisi kuna mtu aliyewahi kumpitia? Wapo najua, lakini hawatazidi hata 15 hawafiki. Sawa? Kwa hiyo maneno haya pia yanaingia humo. Siku ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuletea hadhira hii ambayo pengine wewe ulikuwa ni mhudhuriaji wa darasa hii, lakini darasa hii leo ikawa imekupita kwa sababu kuna Simba na Yanga. Wewe afdhalia ukaona umpe huyo ulimboresha zaidi, sio nyinyi. Hii ni ala sabili mithali, kama una mjomba wako, kama una ndugu yako, rafiki yako, utamwambia kama ulikuwa na nafasi yako pale Kichangani, Siku ya Jumapili na hukwenda, je, ulikwenda wapi? Hapo ulipokwenda panafanana na pale ulipopaacha? Kama hapafanani, basi kuna maneno utakuja kuyasema, laula antum lakunna mu'minin, lau kama si wewe bwana na kuninunulia jezi na kunilipia nauli na kunialika futari baada ya mpira, lakunna mu'minin. Msiseme kama sipendi mpira, mkasema napenda mpira, tunaupenda, lakini lazima kuwe na afdhal na fadhili. Wewe zaidi unapenda nini? Haswa kwa mwezi kama huu, eh? Palitakiwa hapa pawe pamejaa mpaka kule nje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza katika hilo. Basi kama sisi tulikuwa hapa tulikuwa na fikra hiyo kwamba mechi nyingine ijayo, hata kama kuna darsa ya Sheikh Walidi na sisi tutakwenda, basi anza kuivunja sasa, usije ukaja kukutana na maneno haya. Hawa ni waumini wanalalamikia fursa walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vikatokea viumbe katika viumbe vya Mungu ambao ni watu wenzao wakawashinda nguvu. Kwa hiyo kesi hii sasa ni ya wao kwa wao, lakini pia hao tu waliotupeleka katika sehemu mbalimbali na wao pia watasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia qala alladhina istakbaru, katika mahojiano hayo na kubishana huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watasema wale ambao nao wamejifanya ni wakubwa, wameitakidi kwamba ndio wenye uwezo wa kuwaambia watu chochote wakafata. Lilladhina stud'ifu, waambia wale ambao wamenyongeshwa, wanaolalamika kwamba lau kama si nyinyi tungekuwa waumini, na wao wanasema hapana, anahnu sadadnakum anil huda, hivi ni sisi ndio tuliwazuilia nyinyi muache kufuata uongofu? Ha? Ni tuseme neno gani? Maneno yanishinda kusema. Ni kutotilia umuhimu kwenu, au kusema maneno yale mnasema ni ubwege wenu. Anakuwaje mtu mwenye maarifa kama wewe, amevaa kanzu kama wewe, kofia kama wewe, kisha akuondoe akupeleke mahala sipo? Tumefahamiana? Maana hii ni maarakatul aljanna wan nar. Aliyempeleka mwenzake atakataa, aliyepelekwa naye atajibabadua, aonekane kwamba hakwenda kizembezembe. Sisi tumefahamiana? Sasa mdomo wenyewe mdogo huu, sasa nyinyi mtapata tabu leo, mtadanganywa hapa mpaka mwishie. Nao watajitetea, anahnu sadadnakum, hivi ni kweli sisi ndio tumewazuia anil huda? Haiwezekani bwana, haiwezekani. Atakuuliza hapo japo hayapo, kwani ulikuwa unajua aya ngapi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Wewe unasema mimi nimekushawishi ukawacha kwenda mahala penye matukufu ukanifata mimi huko. Wewe unajua hadithi ngapi? Wewe una umri gani? Kwa sababu kuna wakubwa wanavutwa na wadogo, eh? Kuna wakubwa wanavutwa. Yuko bwana mmoja, yuko sahiba yangu, wakati tunafanya fanya vikazi, mtu mzima takriban miaka 80, lakini ananiambia tunajikuta kuna siku tuko disco, alafu saa 9 ya usiku na watoto wa miaka 15, 20, wao wana miaka 80. Usingizi umekwisha, lakini yuko huko anarukaruka mtu mzima, akitoka hapo anachuliwa miguu. Sasa huyu mtoto huyu atakuja kuruka kwamba babu wewe, mimi kweli naweza kukushawishi wewe, babu yangu wa kunizaa? Anahnu sadadnakum anil huda, hivi sisi ndiyo tumeweza kuwazuia nyinyi kutofata mwongozo bwana wa Mwenyezi Mungu? Hapana. Baada idjaakum, baada ya kuwa ulikushawajilia huo mwongozo. Bal kuntum mujrimin, bali nyinyi wenyewe mlikuwa na asili ya uovu, nyinyi wenyewe mlikuwa waovu, ulitaka tu kujipeleka peleka uone mimi nimekushawishi, lakini huu ulikuwa ni mpango wako mwenyewe. Kwa hiyo, kwa sababu kama tulivyosema tunatayamam, aya zetu mbili hizi zinatutosha, lakini aya zetu hizi ni hatari sana.
Tukiwaacha hao waliokuwa huko sijui kwenye mipira wapi, pengine wakatushinda sisi tuliokuwa hapa, sisi tuliokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyaendee na kuyafanya kwa kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Nafasi yake ni ipi? Nafasi yake kwako wewe kila mmoja, kwa sababu katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakwendi grupu, anakwenda mtu mmoja mmoja. Wewe na Mwenyezi Mungu mtakutana min ghairi tarjumani. Hapo ndipo kwenye maelezo. Sasa yale mambo yetu tunayoyafanya, ikiwa kuna mtu umempeleka mahala sipo, ikiwa kuna mtu anakupeleka mahala sipo, elewa mtakuja kuweka debate kati yako yewe na yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa matokeo ya pale, waweza ukashindwa wewe na vitabu vyako, atakayekushinda ni yule ambaye hajui chochote, lakini ana hoja ya kimsingi kama tulivyosema. Una aya ngapi? Na Qur'ani imesema hivi, hakuna swali hata moja ambalo mtu ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu halijawahi kuulizwa duniani. Kwa maneno yetu haya mengine tuna maneno ya ovyo ovyo, lakini tunasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni Mungu, mtihani wake umevuja, mtihani wake umevuja. Lakini juu ya kuvuja mtihani wa Mungu hakuna hata mmoja anaweza akakopi akapata, hata mmoja hapati. Kuna mengi tu, katika moja tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia atakuja kumuuliza Isa, lakini ndio anamuuliza duniani, ya Isa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni nnas min duni llah. Huu si mtihani huu? Ewe Isa, wewe ndio umewaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kinyume cha Mungu wa kweli wa kuabudiwa. Hili ni swali ataulizwa nani? Nabii Allah Isa. Kweli ni swali la Nabii Allah Isa hili? Hili ni swali la watu waliofanya mtihani na mtihani umevuja uko mtaani, lakini hakuna mtu anaweza kufanya copying na akapata. Lau kwamba ingekuwa unaweza kukopi, hilo ni swali jepesi na jawabu lake mwenyewe Mungu anajibu kwa kumtamkisha, kama anasema Nabii Allah Isa baada ya kuulizwa hivyo atasema, ya Rab, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ikiwa nimelisema hilo wewe ushalijua, kwa sababu taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika, wewe wayajua yaliyo ndani yangu, lakini mimi siyajui yaliyo ndani yako. Wa anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum, sikusema kuwaambia wao hao wanaojidai kuniita kwa majina mbalimbali na sifa mbalimbali, sikuwaambia wao ila ma amartani bihi, isipokuwa nililowaambia mimi, lile nililowaambia ni waambie ulioniamrisha kwamba anibudullaha rabbi wa rabbukum. Hili jawabu silipo, kuna mtu analikosa jawabu hili? Je, ni mamilioni mangapi ya ulimwengu jawabu hilo hata kulikopi hawawezi? Na limesemwa qurun na litaendelea kudumu, kwa sababu Qur'ani ni muujizatun khalida, ni muujiza wenye kudumu, huwezi ukakopi. Mtihani wako wa form 6, form 4, chuo utajichora, lakini mtihani wa Mungu majawabu yapo. Sasa haya ndio tunayoambiwa sisi hapa. Ni wangapi tuna marafiki wabaya? Sisi tulikuwa humu, kila mmoja anajua rafiki yangu fulani ana jambo kadha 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 kadha, na wewe ndio unamtegemea huyo katika mipango yako. Lakini Mungu anatuambia hapa, mpango wenu siku hiyo nikija kuwaita mbele yangu mtakataana. Tunafahamiana, mtakataana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, falyanzur ahadukum man yukhalilu, achunguze kwa makini mmoja wenu ni nani anamfanya mwandani rafiki yake mpenzi wa kufanya na kumuiga katika mambo ambayo yeye anadhani yuko hivyo. Kwa hiyo kama tulivyosema, nimepokea amri hapa ya mashehe zangu kiongozwa na kaka yangu Sheikh Borsalina Sisi si katika watu wa mambo haya, tunajaribu kutukana tukana tukadanganya danganya watu. Cha msingi tufahamu kwamba unapoishi katika ulimwengu unatakiwa uwe na mpango wa Mungu tu, usiwe na mpango wa kitu kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mpango wake yeye na ndio mpango salama. Ukiukiuka huo, masuala yake ni haya ambayo yatakujia mbele ya mahshar na mbele ya makamu ya Mwenyezi Mungu, halafu mtasumbuana wenyewe, mtazodoana wenyewe. Yeye Mwenyezi Mungu anawafanya nyinyi muwe mashahidi wenyewe kwa wenyewe, kwa ajili kama tulivyosema, kila kitu amekimaliza, kila kitu ukiwacha makadiri. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiwaambia maswahaba wakimuuliza kila jambo, anasema hii Mwenyezi Mungu kamekadiria. Akamwambia ya Rasulullah, sasa ikiwa kila mambo yote kafanya Mungu, anahnu na'malu ma qad furigha, hivi sisi tufanya yaliyomalizwa? Akamwambia antum ta'maluna bima qad furigha, nyinyi mnayafanya yaliyomalizwa kabisa, hakuna jipya. Ndio maana nikasema hakuna swali ambalo sisi tutaulizwa kiyama na Mwenyezi Mungu, Mungu hajalieleza waziwazi ni lipi. La asiye swali halipo. Sikasema fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Kwa hiyo huu mtihani wewe ukifeli huna namna nyingine ya kuweza kuokoka, kwa sababu maswali yapo na majawabu yake yapo. Wewe umekuwa jeuri mkubwa, umeshindwa kukopi tu, ha? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika watu watakaoweza kukopi maswali ya Mwenyezi Mungu na majibu yake, wakayaandika na wakayajibu kama ambavyo yatakiwa kujibiwa. Wama alaina ila albalaghu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukubali haya, natosha.
Jazakallahu khair. Baada ya kuwa tumetekeleza amri ya Allah, lakini tumetekeleza amri.